Ni hali ya kusikitisha katika kaunti ya Kajiado, mifugo hawa wakifariki kutokana na makali ya njaa inayoshuhudiwa kote nchini. Kaunti ya Kajiado ni mojawapo ya kaunti 23 ambazo zinakumbwa na uhaba wa njaa na ukame. Tunakutana na Alois Kitili ambaye anaonekana ni mwingi wa mawazo kutokana na kufariki kwa mifugo wake.
Kwanza hii kazi ya kiangazi imechukua sasa kama ng'ombe yangu kama 50. Nilikuwa na wasichana ngapi secondary wawili, mmoja college na wote hajamaliza. Na hizi ng'ombe inakuwa kama ningekuwa ningeuza moja, ningekuwa nauza 70, 60 hivyo hiyo bei, lakini saa hizi sina. Kwa hivyo lakini tunaona sasa kwa sababu ya kiangazi hiyo ndio tuko shida sana. Hata watoto hakuna, saa ingine unakuta watoto hawaendi shule, chakula hakuna, ile ambaye ile imebaki ng'ombe nne, hata saa ingine hakuna nyasi, hakuna kitu ya kukupatia,
Wakazi hao aidha walisema kuwa kiangazi ya mwaka huu imekuwa ngumu, wakikadiria hasara ya kupoteza mifugo yao. Aidha wameiomba serikali kuingilia kati ili kunusuru Wakenya kwa jumla kutokana na baa la njaa.
Kiangazi ni ngumu sana saa hii. Ng'ombe yetu imekufa, mbuzi imekufa, hata wazee amehamisha ng'ombe, hata hana pesa. Nakaa tu hivyo, watoto wako nyumbani, haendi shuleni. Tunashukuru Mungu na hiyo. Sasa serikali yetu tunaomba letee sisi chakula ingine kama ile ya kanisa. Niletee sisi.
hakuna kitu ya kukupatia. Kwa hivyo tunaona hiyo ni shida kubwa sana tuko nazo hapa. Hata watoto saa hii hakuna nini, hakuna chakula, wacha ng'ombe. Shule ni shida kupata pesa ya kulipa. Kwa hivyo hii ni kazi ambaye ni kubwa, isipokuwa kazi ya Mungu, lakini tunaona kama inawezekana, kama iko msaada yoyote tunaweza kupatiwa, kwa sababu tunaona kiangazi imekuwa imezidi sana.
Ili kudhibiti hali hii, kanisa la Free Pentecostal Fellowship limejitwika wajibu wa kushirikiana na machifu ili kutoa msaada wa chakula, huku ikibainika kwamba walioathirika zaidi na makali ya njaa ni kina mama na watoto.
Shukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo na kwa sababu ya kanisa la Free Pentecostal Fellowship in Kenya, kwa sababu ya kusikia kilio na machozi ya watu wao kwa sababu ya njaa, janga la njaa ambalo limetupata. Na leo tuko hapa kama kanisa, wamama ndio wameathirika sana na watoto, na sisi ndio tumeachwa nyumbani tukiwa hatuna chakula. So leo wale wamama wako hapa, tunashukuru Mungu maana watapata kidogo ambayo itawasaidia kwa siku zijazo. Nashukuru sana kwa sababu ya wafadhili waliotufadhili, tunasema asanteni. Na pia tunaendelea kusema kwamba serikali iweze kukumbuka watu hawa na pia county government iweze kutusaidia, and any other donor who is ready to support us, we still need food.
Askofu John Kilole aidha alitoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti ya Kajiado kuwajibika ili kuwanusuru wakazi na Wakenya kutokana na baa la njaa. Alisisitiza kuwa serikali ya kaunti ya Kajiado inapaswa kutenga hela kwa minajili ya kuwasaidia wakazi wakati wa dharura.
And we are calling upon the government, both the county and the national government, waangalie watu wa Kajiado, kwa maana watu wanaumia, hakuna maji, na hasani naona maji inatoka sehemu za Kilimanjaro na inateremka all the way to Nairobi, na inaonekana hakuna mahali watu wa Kajiado wamepewa hizo maji. Unajua hata kama tungekuwa na kiangazi na tuna maji, at least watu wangeanza kupanda vyakula ndogo ndogo, wapande mboga na at least wapate vyakula cha kukula. Na ya mwisho ni ya kwamba tunatoa mwito kwa county government, especially ya Kajiado, waangalie watofautishe Kajiado ya mashambani na ya mjini, kwa maana watu wa Kajiado mashambani wanaumia, na labda wale wa mjini hawana shida, kwa maana wengi hao ni wafanyakazi. Lakini unajua watu wa mashambani ni watu wanategemea mifugo, wanategemea mashamba yao, na wakati ya kiangazi kama hii wanaumia. So county government ya Kajiado was set aside a fund especially kwa ajili ya kiangazi kila mwaka.
Kwa maana inaonekana for the last few years we have been having a normal drought after every now and then.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.